Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Katika halqa ya leo tutazungumzia anwaul kufr fi kitabillah. Tutazungumzia sampuli mbili za kufru ambazo kwamba zilotajwa ndani ya Qur'anul Karim. Halqa iliyopita tulizungumzia anwa'u shirki, sampuli za shirki, na tukakuta kwamba ndani ya Qur'an shirki zilotajwa ni mbili: shirku billah wa shirku bima lam yunzil Allahu bihi min sultan. Shirku billah ni yule ambaye kwamba hamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni mushrik ghairu mu'min, huyo ni mushrik billah, hamtambui Mwenyezi Mungu. Ama shirku bima lam yunzil Allahu bihi min sultan, huyu ni mu'min mushrik, yani yamwamini Mwenyezi Mungu na yuamini kwamba kuna siku ya akhira, lakini anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Vipi? Yani anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba hakuliteremsha katika sheria zake, haliko katika sheria zake, haliko ndani ya Qur'an. Yani shekhe anakuambia hukumu fulani kwamba jambo fulani ni halali ama jambo fulani ni haramu, wewe ukawa unafuata bila ya kuhakikisha ndani ya Qur'an, ama kisa na wewe ukaamini kisa kama kile bila ya kuhakikisha ndani ya Qur'an, ama naba habari yoyote bila ya kuhakikisha ndani ya Qur'an, huyo ni mtu ambaye kwamba ni mu'min mushrik, yamwamini Mwenyezi Mungu lakini amshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo kwamba hakuliteremsha katika dini, yani haliko katika Qur'an. Dini ni kiliomo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo huyu mushrik billah tumemwona, na mushrik bima lam yunzil Allahu bihi min sultan. Na mushrik billahi ni yule ambaye kwamba anaabudu masanamu na anaabudu mizimu badili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mushrik bima lam yunzil Allahu bihi min sultani ni yule mwenye kufuata mashekhe wanaoyasema moja kwa moja akawa ni mwenye kuamini bila kurudi ndani ya Qur'ani kuhakikisha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuhusu Mayahudi na Manaswara, ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya wale mashekhe zao arbaban rabbu min dunillah, asokuwa mwenye, yani wanawatui mashekhe wao badili kumtui Mwenyezi Mungu katika masala ya dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Na dalala ya kilma cha shirk, ashirk, dalala yake ndani ya Qur'ani ni yule mtu ambaye kwamba hajui lolote katika dini, bali yeye anafuata dhana. Na dhana tumesema ndani ya Qur'ani maana yake iqraru shay'un bighairi dalil min kitabillah, ni kukubali jambo. Maana ya dhana ndani ya Qur'ani ni kukubali jambo na wala huna dalili kutoka ndani ya Qur'ani, ama ni kupinga jambo na wala huna dalili kutoka ndani ya Qur'ani. Hiyo ndio dhanna. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amani, na miongoni mwao kuna wasojua kitabu, yani wasojua dini. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna illa amani. Amani ni qaulul bashar, sio qaulullah, la qaulul bashar. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani, isipokuwa ni maneno, kufuata maneno ya mwanadamu. Wa inhum illa yadhunnun, ni dhana tu, yani hawana dalili kutoka ndani ya Qur'an. Wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'an. Wama lahum bihi min ilm, wala hawana dalili yote. Ilmu ni dalili itoke ndani ya Qur'an, uthibitisho utoke ndani ya Qur'an. In yattabi'una illa dhanna, wanafuata dhana basi. Dhana ni kufuata jambo na wala huna dalili ndani ya Qur'an. Huyo ndiye mushrik bima lam yunzilu Allahu bihi min sultan. Na tukasema ashirki dalala yake, mushriki dalala yake ni alladhi la ya'lamu shay wa yattabi'u dhann. Leo tutazungumzia anwa'ul kufr zilizotajwa ndani ya Qur'an, sampuli za kufr.
Lakini mwanzo ni lazima tujue kafir. Mtu anaposema kafir, kumwambia mwenzake kafir, maana yake nini? Kafir dalala yake ndani ya Qur'ani, kafir huwa alladhi ya'lamu alhaqiqa walakin yunkiruhu. Hiyo ndo dalala ya kafir ndani ya Qur'ani. Shirki ni yule ambaye hana elimu lakini anafuata dhana. Kafir ni yule anajua ukweli lakini anaupinga kwa sababu lakini anaujua ukweli. Hiyo ndo dalala ya kafir, anaujua ukweli lakini anapinga. Na ndio siku zote unapomwambia mwenzako kafir, ni lazima useme kafara, limadha kafara, amekufuru kitu gani? Kwa sababu kafir inamaanisha amekufuru kitu fulani, yani amejua uhakika wake lakini hafuati. Ndio ndani ya Qur'an utakuta sana innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, kwa sababu ahlul kitabi ni yule tulisema kwamba ahlul kitabi si Yahudi yoyote wala si Nasara yoyote, la, ni yule Yahudi anayejua kitabu, ni yule Naswara anayejua kitabu, yani anajua kusoma Taurati kwa lugha ya Ibria, anayejua kusoma Injili kwa lugha ya Aramia asli, anayejua kusoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, huyo ni ahlul kitabi naye pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utasana innal ladhina kafaru min ahli alkitab, ahli alkitab, kwa sababu anajua yaliyomo ndani ya kitabu lakini anayapinga. Kwa hivyo hiyo ndo dalala ya kilma cha kafir ndani ya Qur'an. Na kufuru ndani ya Qur'ani imegawanyika, yani ni sampuli mbili. Kufuru kuna sampuli mbili ndani ya Qur'an, kama vile mfano wa shirki. Kuna kufuru billah na kufuru bi ayatillah. Kufuru billah na kufuru bi ayatillah. Mfano wa kufuru billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mifano ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara aya 28. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Hapa kufuru billahi, kaifa takfuruna billahi, vipi munamkufuru Mwenyezi Mungu? Yani munajua Mungu yuko lakini nyinyi munampinga, yani hamumwamini Mwenyezi Mungu, yani hamumtambui Mwenyezi Mungu. Kufuru billahi. Na anwaa thani, sampuli ya pili ya kufru, ambapo kufru bi ayati llah, Mwenyezi Mungu ametupigia mfano ndani ya Qur'ani katika Suratul Nisa aya ya 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran ila akhirih. Mwenyezi Mungu atuambia innal ladhina kafaru bi ayatina, sio kafaru billah, la, kafaru bi ayatina, yani huyu kafaru bi ayatina, wamekufuru dalili zetu, iwe ni mitume, iwe ni aya za Qur'ani, iwe ni miujiza, hizo ndio ayatullah. Anajua kweli ni haki lakini anakufuru. Lakini sasa huyu kafir bi ayatillah ni mu'min kafir bi ayatillah. Huyu ni mu'min, anaamini kuna Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, lakini anakufuru baadhi za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ndio wengi kuanzia ummatu Taurat, ummatul Injil na sisi ummatul Quran, ni wengi ambao kwamba kafaru bi ayati llahi, wamezikufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yoyote. Tukiangalia mfano wa Mayahudi, moja katika aya ya Mwenyezi Mungu walioikufuru, Mayahudi wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamini kesho siku ya Kiyama, lakini kafaru bi ayati llah, moja katika aya za Mwenyezi Mungu walokufuru katika kitabu chao cha Taurati ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatambulisha, yani amewabashiria kwamba kutakuja mtume ambaye ni Masihi, yani Masihi Isa. Na kweli Masihi Isa akaja, lakini wao wakamkataa kwa sababu sivyo walivyokuwa wanatarajia wao, sivyo. Kwa hivyo ikabidi wamkatae. Kwa hivyo kafaru bi ayati llah walaysa kafaru billah, hawakumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini kafaru bi ayati llah. Na Mayahudi na Manaswara pia, mfano wa pili, Mayahudi na Manaswara ndani ya Injili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba kutakuja mtume ambaye ni Muhammad, lakini alipokuja baadhi yao wakamkataa, wakamkufuru.
Kwa hivyo kafaru biayati llah walaisa kafaru billah, la, kafaru biayati llah. Hii ni mifano kutoka kwa ummatu Taurat na ummatu Injil, ambao moja katika aya za Mwenyezi Mungu walizokufuru ni hizo. Na katika ummatu Muhammad tuko na aya nyingi tumezikufuru. Yani sisi twamwamini Mwenyezi Mungu, lakini aya zake tumezikufuru. Lakini ndugu Muislamu, ujue kwamba kukufuru kwa aya, tumesikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim naran, tutawaingiza motoni. Kwa hivyo kuna adhabu kubwa kwa yule mwenye kukufuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa ummatul Quran ambayo aya walokufuru na ni asilimia kubwa walokufuru aya kama hii ni aya ambayo kwamba iliyoko katika Suratul Maida aya ya 48. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an. Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 48 atuambia likulli, kila mmoja wenu, ummatu Taurat, ummatu Injil na ummatu Quran, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kila mmoja wenu tumempa fungu katika sheria, wa minhajan, na mwelekeo na njia ya kufanya zile ibada. Nyote ummatu Taurat, ummatu Injil na ummatu Quran, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea asema, wala ushaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, na lau angetaka Mwenyezi Mungu angewafanya nyinyi umma mmoja tu, angewafanya kuna ummatu Taurat, ummatu Injil na ummatu Quran. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, lau angetaka. Mwenyezi Mungu hakutaka, Mwenyezi Mungu hakutaka, lakini lau angetaka angetufanya tuwe ummati mmoja. Lakini sisi ambao kwamba tunaojiita Waislamu hili hatulitaki. Sisi twasema kwamba sisi ummatul Quran ndo tuko sawa na ndo tutaingia peponi. Na pia ummatul Taurati nao wasema wao sisi ndo tuko sawa, ummatul Injil na ummatul Quran wao ni wa motoni. Ummatul Injili nao manaswara ambao ni Wakristo nao pia wasema sisi ndo tuko sawa, sisi ndo tutaingia peponi. Kila mmoja asema yeye ndo atakaingia peponi. Sote tumeikufuru hii aya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu asema, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahlul kitab man ya'mal su'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laisa biamaniyikum, sio kwa kauli zenu, kauli zenu hizo mnazosema, wala amani ya ahlul kitabi, wala kauli za ahlul kitab. Man ya'mal su'a, mwenye kufanya baya atalipwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man ya'mal su'an yujza bihi, atalipwa. Wala yajidu lahu min duni llahi waliyan wala nasiran, wala hatopata mbele ya Mwenyezi Mungu wali wala nasiri. Waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'min faulaika ashabul jannati, faulaika ashabul jannati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na yule ambaye kwamba anaifanya, waman ya'mal min as-salihati min dhakari au untha, na yule mwenye kufanya mazuri, amalu saliha min dhakari au untha. Hakusema Yahud au Naswara au ummatul Quran, la, min dhakari au untha. Mwenye wa huwa mu'min, na yeye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faulaika, hao ndio watu wa peponi, wala yudhlamuna naqira, wala hatudhulumiwa kitu chochote kiwe hata kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kila mmoja anapigania yeye ndiye mbora, kila mmoja. Fala tuzaku anfusakum, Mwenyezi Mungu atuambia musijisifu. Mwenyezi Mungu ndo anayejua yule ambaye kwamba anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusijisifu tusema sisi ndio bora, hawa wasema wao ndio bora na wengine nao wasema ndio bora. La. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau shaa Allahu laja'alakum ummatan, lakini sisi hatukutaka haya mashi'atullahi, haya sisi hatuyataki. Laja'alakum ummatan wahidatan walakin liyabluwakum fima atakum. Mwenyezi Mungu asema amefanya hivyo kuwafarikisha Ili apate kuwaonja fima atakum, kwa yale aliyowapatia Injil, Taurat na nyinyi Quran. Fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sio mkashifiane, huyu mkashifu huyu, huyu aseme wewe uko sawa, huyu aseme wewe uko sawa. La, fastabiqul khairat, hilo ndo analotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shindaneni katika mambo ya kheri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni aya yake Suratul Maida aya 48, lakini sisi tumeikufuru. Mwenyezi Mungu anatambua ummatul Taurat, anatambua ummatul Injil, anatambua ummatul Quran, lakini sisi la, sisi ndio tuko sawa. Swala yetu kuelekea kibla, sisi ndio tuko sawa, za wengine la. Na Mwenyezi Mungu atuambia walikulli wijhatun huwa muwalliha, walikulli wijha, kila mmoja wenu amewekea mahali pa kuelekea, lakini la, hatutaki. Somu zetu ndio ziko sawa, zao ziko sawa. Mwenyezi Mungu atuambia ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu amewafaradhisha saumu na sisi ametufaradhisha saumu, lakini sisi hatutaki kabisa. Aya hii ni tumeipinga, hatuitaki. Kwa hivyo ni hatari kubwa, na ni aya nyingi ambazo kwamba tumezipinga za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukafuata riwayati na maneno ya wanavyuoni, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kuzipinga aya kama hizo. Kwa hivyo ndugu Muislam, al-kufru nauani, kufru ni sampuli mbili, kufru billah wa kufru bi ayatillah. Na kafir, dalala ya kafir ni alladhi ya'lamu alhaqiqa walakin yunkiruhu, ni yule anayejua haki lakini anaipinga. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.